La Mungu linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi niturudia. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakifu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi. Basi wakapanda juu wakaupeleleza mji wa Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000 wakaupige Ai. Usiwatabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai. Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafutia kutoka mbele za mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu hawa ikayeyuka ikawa kama maji. Yoshua akalarua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, E Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba kanisa la Mungu tusimame, tumwambie Mungu, tuite uwepo wa Bwana, tusimame tuweze kuimba wimbo wa kuabudu kwa sauti ya unyenyekevu na utulivu. Karibu mtu mmoja atuongoze.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu
Mariamu, utaomba kwa ajili ya kumweka wakifu mtumishi wa Bwana.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe
Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
ni Baba, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni
Wewe ni Mungu mkuu mno unayeweza mambo yote. Hakuna Mungu kama wewe chini ya jua. Bwana wa uzima na Mungu mwenye nguvu, tunamuinua na kumsimamisha mjoli wako na mtumwa wako katika madhabahu hii na katika siku ya leo, ukamwongoze kwa hekima na maarifa yatokayo kwako, akaweze kulileta neno la uzima katika maisha yetu. Bwana wa uzima, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Simama pamoja naye, mwalikie malaika watakatifu watakaombeba katika mikono yao, na nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke juu ya kinywa chake, akalinene neno sawasawa na mapenzi yake. Bwana wa uzima, wewe ulimjua kabla kuwekwa misingi ya dunia, na sasa na sisi Mungu tunamwombea ya kwamba Bwana mpe kibali na neema yako imzunguke mwanzo wa neno hata mwisho wa neno, usimwache wala kumpungukia. Ninalinua na kulisimamisha kanisa lako, watakatifu wako hawa, ninawabeba, ninawabeba, ninawainua na kuanguka pamoja nao kifudifudi, tukiomba msamaha ya kwamba Bwana uachilie msamaha katika maisha yetu, ili neno ambalo Bwana linapelekwa sasa na mtumishi wako muda huu na saa hii, tunajiweka tayari kwa ajili ya neno lako. Milango ya fahamu Bwana ikafunguliwe kwa njia ya Roho Mtakatifu, na neno lako likaingia katika vinywa vyetu, likaingia katika ufahamu wetu, likaingia katika matendo yetu. Shetani akae mbali nasi, shetani aachilie mioyo yetu, shetani atoke na ashindwe kwa jina la Yesu. Hana mamlaka, mamlaka yakashuke kutoka mbinguni. Wewe ukatawala na kumiliki katika ibada hii na katikati ya watoto wadogo wa baba na wa mama. Achilia neema yako tukaione Bwana ikitembea pamoja nasi kupitia neno la mtumishi wako, tukiomba haya yote na kuyaacha mikononi mwako kabisa, ya kwamba Bwana utaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuseme amena.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tukae. Basi na tufungue Biblia zetu kitabu chetu cha Yoshua. Kwa wageni wote ambao mmetufikia siku ya leo, mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Lucas Selemani Delefa, ni kiongozi wa kanisa hili la AICT Busulwangili linalopatikana katika pastoreti ya Nyampande, dayosisi yetu ya Geita. Na chukue nafasi hii sasa kwa ajili ya kuwakaribisheni kwamba ninyi ni ndugu katika Bwana. Lakini pia kwa sababu tumeungamanishwa na damu ya Yesu Kristo, tutaendelea kuwa pamoja na ninyi, na hata pale mtakapokuwa mmepata nafasi ya kuondoka kwenye eneo letu hili, kwa maana kwamba kurejea majumbani kwenu, basi tunaomba tuendelee kuwa ndugu wa familia moja ya Yesu Kristo. Niwape namba ya mawasiliano. Namba yangu ya mawasiliano ni 0683 42 90 95. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe tubadili mawazo yetu siku ya leo, tuweze kuangalia kitabu hiki cha Yoshua. Naomba nikupe historia kwa ufupi ya kitabu hiki cha Yoshua. Yoshua ni kitabu ambacho kiliandikwa na Yoshua mwenyewe. Ndiye mwandishi mkuu wa kitabu hiki, na kiliweza kuandikwa mwaka 1405 hadi mwaka 1385. Ni takriban miaka 20 kitabu hiki kinaandikwa. Miaka 20 mtumishi wa Mungu anapokea maono kutoka kwa Baba wa mbinguni akiweza kutengeneza na kuandika kitabu hiki. Na wakati kipindi kitabu hiki kinaandikwa, kilikuwa ni ule wakati baada ya Musa kuwa amekufa. Tunatambua kwamba wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa waliongozwa na Musa. Lakini Biblia inasema kwamba Musa hakuweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi, bali aliweza kufa akiwa njiani, na Mungu akamwinua mtumishi wa Mungu Yoshua ili apate kuliongoza kundi la wana wa Israeli. Na kitabu hiki cha Yoshua kinatambulika ni kitabu cha historia, historia ya wana wa Israeli na taifa la Israeli kuelekea katika nchi ambayo walikuwa wameahidiwa na Mungu. Na hapa Musa anakiandika kitabu hiki wakiwa karibu kabisa na ule mto wa Yordani, ndipo Musa Yoshua anakiandika kitabu hiki. Mwandishi mkuu alikuwa ni Yoshua, na kinazungumzia habari ya wana wa Israeli. Na kitabu hiki kimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kwa wasomaji wa Biblia wanakifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikakaa kuzungumzia historia ya kitabu hiki cha Yoshua, kitabu cha historia. Naomba nikupeleke kwenye mada yetu ya msingi siku ya leo. Somo letu linahusu madhara. Mwambie mwenzako madhara. Na katika madhara tutajifunza mada isemayo madhara ya dhambi ya Mkristo. Madhara ya dhambi ambayo Mkristo anaifanya. Madhara ya dhambi ambayo mwanadamu mtakatifu wa Bwana anafanya. Dhambi hii inaweza kuleta madhara gani? Dhambi hii inaweza ikasababisha nini? Dhambi hii inaweza kuleta madhara gani? Wapi? Wakati gani? Je, inaweza kuleta madhara kanisani? Je, inaweza kuleta madhara nyumbani kwako? Je, inaweza kuleta madhara kwenye ukoo wako? Je, inaweza ikaleta madhara kwenye kijiji chako? Ninaomba uendelee kunifuatilia. Naomba nikupe utangulizi wa maneno haya yaliyo na ukweli ndani yake. Mwanadamu umezaliwa ukakuta kuna vitu viwili viwili, na kuna misemo mingi, na kila msemo una maana yake. Haleluya! Kwa mfano, mwanadamu umezaliwa ukakuta misemo hii ikiwepo: asiyesikia la mkuu, asiyefunzwa na mamaye. Ni vitu viwili viwili. Kuigwa kwa mbolo, hiyo ni Wasukuma wanazungumza. Na katika Biblia kuna vitu viwili viwili, kuna magugu na nini na ngano, kuna njia pana na njia nyembamba. Ni vitu viwili viwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na hayo, pamoja na kukutana na vitu viwili viwili, kuna mwanaume na kuna mwanamke, lakini wote wanaitwa binadamu. Ni vitu vingapi? Viwili. Biblia inaainisha. Leo ndugu zangu, kutokana na habari iliyo na ukweli ndani yake ya habari hii ya vitu viwili viwili, fatana na mimi tuweze kuangalia madhara ya dhambi ya Mkristo. Inaweza kuleta madhara gani? Wapi na wakati gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupitia somo hili na mada hii tutapitia mfano mmoja katika Biblia. Tutaiangalia dhambi ya Akani. Tutaiangalia dhambi aliyoifanya Akani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia katika kitabu cha Yoshua ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, akipatikana msomaji mmoja mzuri na mwepesi itapendeza, tutawahi kufika mapema. Karibu msomaji. Msomaji mmoja, karibu sana.
Nitasoma. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika, nirudie. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakifu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera kabila ya Yuda aliwatwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakifu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Mstari wa pili. Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Beth-Aveni upande wa mashariki wa Betheli, akiwaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi.
Pandeni juu mkaipeleleze hii nchi.
Basi wakapanda juu
Basi wakapanda kama walivyoelekezwa,
wakaipeleleza Ai.
wakaupeleleza mji wa Ai.
Mstari wa tatu.
Walipomaliza kupeleleza,
Wakarejea kwa Yoshua
wakarejea kwa Yoshua, wakaleta habari,
wakamwambia wasiende watu wote,
wakamwambia Yoshua, wasiende watu wote,
ila waende watu kama 2,000 tu,
ila waende watu kama 2,000
wakapige Ai.
2,000 3 wakaupige mji wa Ai.
Usiwataabishe watu wote
Usiwataabishe watu hawa,
kwa kuiendesha. Naomba mnivumilie kidogo. Kwa kuiendesha huko,
usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko,
maana watu hao ni wachache.
maana watu walioko katika mji wa Ai ni wachache.
Mstari wa 4. Basi watu wakaenda huko wapata 2,000 tu,
Watu wakaenda, watu wapata elfu ngapi?
2,000 tu. Nao wakiambiana mbele ya watu wa Ai.
Nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Watu wa Ai wakawapiga
Watu wa Ai wakawapiga,
watu kama 30,000,
wakaonekana kama watu 36.
36 wakawafuatia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu, wakawapiga huko kwenye materemko. Mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Mioyo ya watu na Waisraeli ikayeyuka ikawa ni kama maji.
Yoshua akalarua mavazi yake.
Yoshua akashindwa kujizuia.
Nitarudia hapo. Yoshua akalarua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Sawa sawa.
Hata jioni yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia sasa mstari wa 7.
Mstari wa 7, Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa lazi kukaa ng'ambo ya Yordani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Ya kanisa la Israeli ambalo lilikuwa na kiongozi mkuu Yoshua, ng'ambo kabisa na mto wa Yordani. Tunaona kwamba Akani alikuwa ni mmojawapo wa kanisa la Israeli. Kanisa hilo lilikuwa na kiongozi mkuu Yoshua baada ya utumishi wa Musa kufikia ukomo wake. Katika historia, Yoshua alipigana vita vingi na miji mingi mikubwa na aliweza kushinda. Aliweza kupigana na miji mingi na aliweza kupata ushindi mkubwa. Lakini tunaona kwamba alipotaka kupigana na nchi ya Ai, tunamuona kwamba Yoshua aliweza kusimama kama jemedari mkuu. Tunaona kuwa Yoshua aliweza kusimama kama kiongozi mkuu, akaweza kuandaa wapelelezi wanaotoka katika nchi yake, wanaotokana na taifa lake la wana wa Israeli. Akawapa jukumu la kwenda kupeleleza huu mji kama ilivyo desturi ya maamri jeshi. Hauwezi ukaingia kichwa kichwa kwenda kupigana na nchi usiyoifahamu. Ni lazima utatuma wapelelezi. Leo wamebadilishwa wakawaitwa ni watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo Yoshua aliweza kuchagua watu wa usalama wa kanisa la Israeli waweze kwenda kupeleleza huu mji. Ni mji wa namna gani? Una tabia zipi? Una watu wa aina gani? Una silaha zikoje? Unapendelea nini? Wapelelezi wakaweza kwenda. Walipoenda wakarudisha taarifa kwa Yoshua, wakamwambia Yoshua, tumeipeleleza hii nchi, ni kanchi kadogo sana, na hili jeshi la wana wa Israeli ni kubwa mno. Tunaomba uligawe makundi, waende watu 2,000 au 3,000 tu, na tena wataenda kushinda mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua kwa sababu amepokea taarifa za wapelelezi anaowaamini aliokuwa akiwatumia katika vita vingi ambavyo vilipita na waliweza kushinda, aliweza kuchagua jeshi la watu 3,000 akalisimamisha, akalipa silaha, likaenda kwenda kupigana na mji wa Ai. Walipoenda kupigana, vita ikaanza. Wameambiwa ni ya kwamba ni mji mdogo. Mji mdogo huu ukawapiga watu 3,000 kwa kama watu 36. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga mahesabu. Wameenda watu 3,000, wanakutana na jeshi ambalo linawapiga kama watu ambao hawajafika na 50, kama watu 36, wakapigwa, wakaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoangamizwa, walipoteketea, mioyo ya watu hawa ikakosa amani, mioyo ya watu hawa ikakosa nguvu, mioyo ya watu hawa ikayeyuka. Kiongozi mkuu Yoshua aliposikia hakujizuia, akalalua mavazi yake. Alipokwisha kuyalalua yale mavazi yake, akaanguka kifudifudi kumlilia Bwana, yeye na wale wazee wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe mfano ya kwamba leo ni vita ya kanisa la Busulwangili na kanisa jirani la Mami linaenda kupigana. Jemedari mkuu Lukasi anaelekeza kwamba Mami ni kijiji kidogo mno, nendeni watu 20 tu. Lakini matokeo ya watu hawa wakaenda kupigwa. Kiongozi mkuu wa kanisa akaumia, akawaita na wale wazee wake, wakaanza kumlilia Bwana, wakamuuliza Mungu, ni kwa nini Bwana umeyaruhusu haya? Mbona umewapa nguvu mji mdogo wa Ai na kutupiga? Mbona umewaruhusu kutuangamiza? Ni bora ungelituacha tukaendelea kuishi ng'ambo ya mto wa Yordani kuliko kutufedhehesha kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko kutuaibisha hivi. Na ndio maana tunaona kwamba alipopata taarifa hizi akaanza kumlilia Bwana, akaanza kugagaa chini, yeye na wale wazee wa kanisa la Israeli wakaanza kujigagaza chini, wakajipaka mavumbi, wakatapaka mavumbi, wakimuuliza Mungu, ni kwa nini, ni sababu gani, na ni kwa nini hili limetupata? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachokiangalia ni dhambi ya Mkristo inaweza kuleta madhara gani, lini, wapi na ni kwa wakati gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo Yoshua akiendelea kulalamika, akiendelea kulia, akiendelea kumuuliza Bwana, Mungu akampatia majibu. Maana Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kuwaacha walio wake. Maana Biblia inasema kwamba jaribu haliwezi kuwapata ninyi isipokuwa ni lile lile la kawaida. Jaribu la kanisa la Israeli Mungu akaliletea uvumbuzi. Akamwambia Yoshua, ukisoma ule mstari wa ngapi? Ukisoma ule mstari wa 10 tunaona majibu ya Mungu. Lakini kabla hujasoma ule mstari wa 10, ukitaka uhakikishe kila ambacho Mungu alikuwa ameweka agano nao, unasoma ile kitabu chetu cha Yoshua sura ya 6 na ule mstari wa 18. Pale ndipo kuna maagano ya Mungu na wana wa Israeli. Anawaambia ni marufuku kugusa vitu ambavyo vimewekwa wakifu. Ni marufuku kukishika kitu ambacho kimewekwa wakifu mbele za Bwana. Na hapa tunaenda kumuona sasa Yoshua anamlilia Bwana. Yoshua anagaga chini. Yoshua analalamika, mbona tumepigwa? Mungu akamwambia, nani msomaji anisomee huu mstari? Mstari wa 10. Kuna mstari miwili. Msomaji wangu msomee, maana isije ikawa ni kama kwamba ninaimba pambio la watu ambao hawajui kwamba ni
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua,
neno la Mungu linasema. Bwana akamwambia Yoshua,
haya inuka, mbona unaanguka kifudifudi hivi?
Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka,
Mbona unaanguka kifudifudi hivi?
mbona unaanguka kitu?
Mstari wa 11.
Na mstari wa 11.
Israeli wamefanya dhambi,
Haya ndiyo majibu ya Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba wana wa Israeli wamefanya dhambi.
naam, naam, wamelivunja agano langu
Naam, wameivunja agano langu, wameivunja sheria yangu
nililowaagiza.
ambalo nimewaagiza ninyi.
Naam, wamevitwaa tena, wameviiba tena, wamevificha.
Naam. Haleluya. Hebu rudia hapo, rudia taratibu mama.
Ngoja nirudie.
Ehe.
Nianze na ule mstari wa 11.
Sawa.
Israeli wamefanya dhambi,
Israeli wamefanya dhambi.
naam, wamelivunja agano la Mungu
Naam. Wamevunja sheria yangu
nililowaagiza.
ambayo nimewaagiza, na pia
Naam, wamevitwaa baadhi ya vitu nilivyoviweka wakifu,
wametoa baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa wakifu mbele za Bwana,
tena wameviiba
na tena wameiba, yani wamechukua, mbali na kuchukua wakaiba, wakajimilikisha Mali ambayo haikuwa ya kwao,
tena. Tena wameficha
na tena baada ya kuviiba hawakukaa navyo mifukoni mwao, wakaenda kuvificha.
na kuvitia pamoja
Wameviweka kwa pamoja.
na vitu vyao wenyewe.
Wameviweka kwa pamoja na vitu vyao wenyewe.
Na ule wa 12,
Usome wa 12.
Ndiposa
Ndipo sasa
wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
wana wa Israeli hawa hawawezi wakasimama mbele za vita, hawawezi wakasimama mbele za maadui zao, hawawezi kusimama kwa ujasiri na wakashinda.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa sababu wamelaniwa wana wa Israeli.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi
Na mimi nimekataa kwamba nimewatega kisoko, sitakuwa pamoja nao.
tena, msipokiharibu kitu kile
Tena msipokiangamiza hiki kitu ambacho wamekitenda dhambi
kilichowekwa wakifu.
walichokiiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona jemedali wa kanisa la Israeli anapewa majibu na Mungu ya kwamba wana wa Israeli wamefanya dhambi, wamechukua vitu ambavyo vimewekwa wakifu mbele za Bwana, wamechukua vitu ambavyo ni mali ya Bwana, wamejiwekea kuwa ni akiba kwao, na mbali na kuiba wamevificha pamoja na mali zao. Kwa sababu ya dhambi hiyo, kwa sababu ya dhambi hiyo, kwa sababu ya kuvunja agano langu, kwa sababu ya kukataa neno langu, kwa sababu ya kupingana na maneno yangu, na mimi nimewaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewaacha na mimi sitakuwa pamoja nao. Na kwa dhambi hiyo walioifanya, wana wa Israeli hawawezi wakasimama pamoja, hawawezi wakasimama mbele za maadui zao na wakashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu ya Mungu anamwambia kiongozi mkuu wa kanisa ya kwamba nimewatega mgongo, sitakuwa pamoja nao. Madhara ya dhambi, sitakuwa pamoja na ninyi na hamwezi mkashinda kama msipoviteketeza vitu hivi ambavyo mmeviiba. Kiongozi mkuu wa kanisa Yoshua, kiongozi wa wana wa Israeli, alipopokea majibu kutoka kwa Mungu, akaamua kufanya msako. Mhubiri mmoja alisema ya kwamba, akatolea mfano, unaweza kukuta kwaya inaimba lakini bado wanakuwa wanaulizana, mbona jamani mziki leo haujanoga? Kuna nini hii leo? Kuna shida gani? Akasema ya kwamba pengine ndani ya kundi lile bado kuna vitu ambavyo haviko sawa. Fanyeni msako ndani ya kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano wa wahubiri, Bwana siwezi nikauzungumza. Lakini nikwambia mpendo wangu, Yoshua akaamua kuwaita wana wa Israeli wote. Wakaitwa filimbi kwa filimbi, tarumbeta kwa tarumbeta, wana wa Israeli wote tukutane. Kama ingelikuwa ni leo, tungelianza kusema mwinjilisti amesema tukutane kanisani, kesho tukutane kanisani. Walipokutana, Yoshua akapaza sauti yake akiwaambia wana wa Israeli kwamba tumefanya dhambi mbele za Bwana, tumelivunja agano la Bwana, tumevunja sheria ya Bwana, hivyo Bwana ametupa kisogo na hatuwezi tukashinda. Na kama hatuwezi kushinda, leo tumepigwa na mji mdogo wa Ai. Je, wakisikia Yeriko tutabaki? Hatutasalia. Wakaanza kuleta msako. Katika msako tunaona kwamba ukisoma maandiko matakatifu Ya kwamba zoezi lilipoanza, ukisoma ule mstari wa 24 na hadi mstari wa 26, tunaona kwamba zoezi likaanza la kutafuta dhambi ambayo wana wa Israeli wamefanya. Ni nani aliyefanya na ni kwa nini? Biblia inasema kwamba ukaanza msako ukoo kwa ukoo, kabila kwa kabila, ndugu kwa ndugu, jamaa kwa jamaa, mtu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akaenda kupatikana mtu mmoja anaitwa Akani. Mwambie mwenzako dhambi ya Akani.